Ungeanza kwa kujitambulisha, wa kufahamu wanaotutazama kwa sasa, unaitwa nani?
Sawa. Kwa majina naitwa Peter Nzingula, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyashimbi, kata ya Mhongolo, manispaa ya Kahama, lakini ndiyo mwenyekiti wa wenye viti wa mitaa na vijiji manispaa yetu ya Kahama.
Umesema wewe ndio mwenyekiti wa wenye viti wa mitaa pamoja na vijiji vyote katika manispaa ya Kahama. Eneo lako la kiutawala ni lipi?
Eneo langu la kiutawala ni mtaa wa Nyashimbi ambayo iko kata ya Mhongolo, manispaa ya Kahama.
Mambo gani ambayo unayatekeleza katika wadhifa ulionao?
Mambo ninayotekeleza ni hasa kutatua kero za wananchi, lakini na kuleta maendeleo katika mtaa wangu wa Nyashimbi na kata yetu ya Mhongolo kwa ujumla. Na ndio jukumu kubwa kama kiongozi kwa ajili ya kutatua kero za wananchi na kuleta maendeleo kwa ujumla katika eneo la mtaa husika ambako niliko.
Na majukumu ambayo unayatekeleza kwa sasa yanakupa uzito kiasi gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Majukumu kweli upande mwingine unaona kama yanakupa uzito, lakini kwa vile tumechagua kwa hiari moja, kwa moyo razi kabisa kuwatumikia wananchi, yo tunayapokea, lakini hatuoni changamoto sana ya kusema yanikatishe tamaa. Tunayatekeleza kulingana na majukumu jinsi yanavyoelekezwa na serikali, na tunayatekeleza kulingana na mwongozo wa sera yetu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwenye mtaa wangu wa Nyashimbi ilani imetekelezwa kwa asilimia kubwa katika swala la hasa ujenzi wa kituo cha afya. Tumejenga kupitia nguvu za wananchi hatua ya msingi, lakini na serikali kupitia mkurugenzi wetu wa manispaa ya Kahama alituunga kwa asilimia kubwa kwa ajili ya kunyanyua na kupaua na finishing. Hivyo tunamshukuru sana mkurugenzi wetu wa manispaa ya Kahama.
Inaweza ikawa na maana kubwa sana kwa watazamaji ambao wanatutazama hivi sasa. Tupate chimbuko la jina Nyashimbi limetokana na nini?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Chimbuko bana la jina Nyashimbi ambako ndio sasa linaendelea kutumika kwenye eneo la utawala wa mtaa wa Nyashimbi ni jina ambalo kwa kweli lili kuwepo tangia enzi za zamani za waasisi wetu, wazee wetu ambao sasa ndio walikuwa watangulizi katika majukumu yetu ya kiuongozi kwenye eneo la Nyashimbi. Jina Nyashimbi lilitokana na vitu vya asili. Wazee wetu wa zamani, kama nilivyoeleza ndugu mtangazaji, walikuwa wanapenda sana kucheza ngoma za asili kwa kipindi kile. Walikuwa baada ya masika kuisha kwenye mashughuli za mavuno, mwezi wa sita huo wa saba, inakuwa ni sehemu ya mapumziko ya burudani kwao sasa. Kwa hiyo walikuwa wanacheza ngoma za asili kwa mashindano. Kwa hiyo vile vitu vya shimbi, vipo vitu vyeupe vyeupe hivi, ilikuwa ni maarufu sana kwao kwa ajili ya kuvivaa, kwa ajili ya kuboresha sasa ule utamaduni. Na kweli vilikuwa vinapendeza sana. Hadi sasa ndugu mtangazaji, vile vitu unaona vinawekwa kwenye urembo, naona kwenye urembo wa viatu na mambo mengine ambayo sasa yanakuwa yanaboresha ule utamaduni wetu wa Tanzania kupitia asili yetu ya jamii yetu ya wananchi wa Tanzania. Vile vitu mpaka sasa vipo.
Na utaratibu huo wa kucheza hizo ngoma mpaka hivi sasa unaendelea?
Utaratibu wa kucheza ngoma za asili kwa kweli kwa sasa umeshafifia. Sasa hivi ngoma za asili wazee wanatamani sana ziwepo, lakini imekuja kuharibiwa na hivi vizazi vipya. Watu sasa wanatumia magitaa ambayo inakuwa sio raza na mwamko ambao walikuwa nao wazee wetu. Kwa kweli wamekuwa na changamoto, hivyo vitu sasa vinaenda vinapotea.
Tumeshuhudia na tunaona pia kwa macho kwamba asili imepotea kwa kiasi kikubwa sana, na si katika jamii ya hapa tu, katika maeneo mengi sana nchini.
Yes.
Unafikiri tumekosea wapi? Lakini nini ambacho tunapaswa kukifanya ili kuhakikisha walau tunairejesha asili kama ilivyokuwa awali?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Kweli vitu vya asili ni vitu ambavyo vilikuwa vina hamasa kubwa, kwanza ya kulinda maadili na nidhamu nzuri ya kizazi ambacho kilichopo, kuona sasa kwamba wazee wetu wanafanya nini. Kweli vile vitu vimepotea, lakini mimi ushauri wangu labda Wizara ya Utamaduni iweze kukaa na kuliona sasa, labda kulitolea mapendekezo na sheria, ili ile asili ya zamani ikirudi kwa kila mila, walau inaweza sasa ikaleta hamasa na nidhamu kubwa sana kwenye maeneo yetu, kwa sababu zile mila sasa zimeshapotea kabisa.
Hata vyakula vya asili navyo Vimepotea kwa kiasi kikubwa sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Vyakula vya asili vipo, lakini asilimia kubwa kweli navyo vinaonekana kama kupotea na kutokupendwa na kizazi ambacho kilichopo. Tofauti na enzi zetu ambazo tumekulia, tumekuwa tukitumia vitu vya asili ambavyo vilikuwa vinapikwa na wazee wetu, ambavyo vilikuwa vinalinda nguvu kubwa mwilini, na hata yale magonjwa ambayo ni nyemelezi ambayo yanatupata hivi sasa huwezi kuyapata kwa kipindi kile. Kwa kweli vitu vya asili vilikuwa ni vya msingi sana. Kwa hiyo wito wangu ni washauri tu tuendelee kutumia vitu vya asili, navyo ni vya muhimu sana. Tuachane tu na kila kitu labda umeweka mafuta, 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 nayo ni changamoto sasa hivi. Kwa hiyo vile vitu vya asili ni vya msingi sana katika mwili wa binadamu.
Ni ngumu sana kijana wa sasa hivi kumwambia labda ale chakula ambacho hakina mafuta ambayo tumeyazoea, tofauti na zamani. Lakini
Asante sana ndugu mtangazaji, kama nilivyotangulia kusema, vijana wengi wa sasa kulingana na dunia tulionayo imekuwa ni changamoto sana, hasa kuweza kukaa na wazee, kukaa kuzungumza kwa pamoja jioni kama familia. Najua zamani ilikuwa tunazungumza na wale wazee wetu, ilikuwepo sheria saa 12 kamili kijana kama kijana umesharudi, nazungumza na wazee, wanaanza kukupa maadili jinsi ya kuishi katika jamii. Ilikuwa inaitwa maarufu kikome. Lakini leo hii sasa vitu kama vile imekuwa changamoto. Vikome imekuwa ni kwenye senta, kwenye kumbi za mpira basi. Lakini hivyo vitu vikirudi, na imani sasa kwa jamii ya vijana tulionao sasa, wakianza kuelekezwa taratibu, na imani na wao ni watu ambao ni waelewa, wanaweza kaona kabisa fahari ya vitu vyao vya asili vitawabadilisha na kuweza kuijenga miili yetu na kuepuka na magonjwa mengine yasiyo ya lazima sana.
nikushukuru sana kwa maelezo mazuri. Labda turejee kwenye majukumu yako ambayo unayatekeleza ya kuwa mwenyekiti wa wenye viti wa mitaa na vijiji vyote katika manispaa ya Kahama. Kwa kipindi ambacho umeanza uongozi mpaka hapa tulipofikia, majukumu ambayo umekwisha kuyafanya, lakini yapi ambayo unatarajia kuyafanya kabla ya kumalizika kwa kipindi chako cha uongozi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Majukumu ambayo niliyafanya wakati wa uongozi wangu, kwanza ni ile kujenga muunganiko wa pamoja kwa wenye viti wote wa mitaa na vijiji, kwa sababu manispaa yetu ina maeneo mawili. Kuna mitaa ambayo iko maeneo ya mjini na kuna vijiji vingine ambavyo viko pembezoni na manispaa yetu. Kwa kweli tumekuwa na muungano wa pamoja, tumekuwa tukikutana halmashauri kila baada ya miezi mitatu, tunazungumza, tunafahamiana na pia tunaomba ushauri kwa mkurugenzi kwa ajili ya kutujengea uwezo kwenye maeneo yetu ya majukumu katika mitaa yetu, kwa sababu jinsi tulivyo tunatofautiana. Kuna mwingine anaweza akawa na uelewa huu, lakini mnapokutana sasa mnashare mawazo, tunabadilishana uwezo. Hilo limefanikiwa kwa asilimia kubwa, tofauti na zamani. Mwenyekiti tu ukichaguliwa kwenye eneo lako unakuwa ni wewe kama wewe mpaka unaenda kumaliza uongozi. Lakini leo hii mimi hapa nikitoka tu nikienda Kagongwa, niende Iyenze, niende huko sehemu za Mpera, nafahamika tu vizuri. Kwa hiyo nayo inakuwa ni nidhamu nzuri ya kufahamiana kwa pamoja pamoja na wenye viti. Lakini bado nataraji tupanue wigo zaidi walau katika majukumu yetu, na taraji tutakapokutana mwezi wa tatu nishauriane na wenzangu wenye viti wote, walau tuunde kanda, kwa sababu kuna wenye viti wenzangu wanatoka maeneo ya mbali sana. Unapoitisha vikao tu hata vya kujengeana uwezo inakuwa ni gharama kubwa ya nauli kutoka maeneo walipo mpaka kufika manispaa yetu ya Kahama. Kwa hiyo tukitengeneza kanda inatupatia wepesi hata wa kuzunguka sisi viongozi kuwafikia zile kanda ambazo tutapanga kwa ajili ya kuzungumza na wao bila kutumia gharama kubwa ya kufika hapa. Inapobidi sasa tunakutana kwa pamoja kwa ajili ya majumuisho, yenyewe inakuwa ni njema zaidi. Kabla hatujakutana tunazunguka kwanza kwenye kanda kwa ajili ya kushare mawazo, kuzungumza kwa ajili ya kupunguza usumbufu ambao sio wa lazima kwa wenzetu. Wenzetu wanatoka mbali sana, wengine wanatumia usafiri wa baskeli, wengine gharama kubwa kutoka maeneo aliko mpaka huku ina kosti hata shilingi 30,000 au 40,000. Lakini kwa moyo ambao walionao, kwa kweli nawashukuru sana. Tumekuwa tukiitika wote kwa pamoja, tunajadili kwa ajili ya kuijenga Kahama yetu, kwa sababu maendeleo yanapopatikana Kahama, nimshukuru sana mkurugenzi wetu, amekuwa akitujengea uwezo. Maendeleo tunayoyapata wana Kahama sio ya mimi peke yangu, ni ya kwenu nyinyi wote na wananchi wetu. Kwa hiyo Kahama inapofanya vizuri, Wote hiyo ni sifa yetu wote wanakahama, na kama viongozi ikipaa manispaa yetu basi wote tumeshapaa, sio mkurugenzi mtu mmoja. Kwa hiyo nashukuru sana wanatujengea uwezo wa aina hiyo.
Nikushukuru sana. Tuko katika msimu wa huba sukari, msimu wa mapenzi, msimu wa kupendana. Kutokana na majukumu ambayo unayafanya kama kiongozi, unawezaje kutenga muda wako wa kuwa na familia na muda wa kutekeleza majukumu yako ya kikazi?
Asante sana ndugu mtangazaji wa Gold FM 88.7. Nishukuru sana kwanza, baada ya kulisikia hilo nilitamani sana niweze kuipata kadi mapema, lakini kupitia fursa hii na mimi kwa jukumu ambalo nilishapewa na wenzangu wenye viti, lakini kupitia mwenyekiti wa mtaa husika wa Nyasubi hapa tayari nimeshaunga mkono hilo na kadi ninayo niko nayo hapa nimeiweka mfukoni. Kwa hiyo kwa mwezi huu wa upendo tutakuwa pamoja kabisa kwa ajili ya kushiriki pamoja kwa kile ambacho kitakachokuwepo. Na Gold FM tunawashukuru sana, imekuwa ni sehemu ya jamii kwa sababu hii redio sio ya Gold FM pekee, ni redio ya wananchi wote wa Kahama. Kwa hiyo nimeshachukua kadi, nitakuja na familia yangu, kwa hiyo tutashirikiana kwa pamoja sana.
Sawa, unawezaje kutenga muda huu wa kazi, huu wa familia? Maana vijana wengi wanaona hiyo kama ni changamoto.
Ni sahihi kabisa ndugu mtangazaji. Kweli inafikia hatua unaiona kazi kama changamoto, kwa sababu sisi wenye viti hatuna muda maalum wa kufanya kazi kusema napumzika sasa. Ukisema upumzike, muda mwingine anakuja mwananchi ana shida yake, haijalishi ni mchana au usiku wa aina yoyote ile. Kwa hiyo pumziko unapolipata tu kwa muda mfupi kulingana na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, unasema asante sana. Lakini kimsingi huwa hatuna pumziko la kusema kumfungia mwananchi kwamba sasa hivi natakiwa niwe na pumziko nisifanye kazi ya aina yoyote. Sisi tunafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo pale ninapopata kaueni namshukuru Mungu, majukumu yakija basi naendelea kuchapa kazi.
Sio jambo la ajabu sana kusikia vijana wa sasa wanadumu kwenye ndoa miaka miwili mitatu, ndoa imevunjika, tofauti na kwa vijana wa zamani. Tunakwama wapi?
Asante sana ndugu mtangazaji, kama nilivyotangulia kusema, kweli sasa hivi vijana wengi wamekuwa na ndoa tu hizi za mtaani, lakini tungelikuwa na haya maadili ya wazee wetu wa zamani. Kwanza kipindi cha zamani unapotaka kuoa lazima umshirikishe mzazi, wazazi washirikishe, watakaa watakushauri, na baada ya hapo watafanya upelelezi kwa yule mwanamke unayemuoa, je, yuko sahihi? Wao wazazi sasa ndio wanaweza wakakupatia kwamba majibu kwamba kwa jinsi tulivyopeleleza tulivyoona huyu mwanamke sasa yuko sahihi, unaweza ukamuoa. Lakini leo hii kwa vijana wa leo wamekuwa wakikutana tu barabarani, unasikia ameshaoa mwanamke, ameshapanga na chumba bila ya kufahamu hata mzazi. Kwa hiyo hata yale maadili ya kumwelekeza unapaswa uishi vipi na mwanamke na mvumiliane kwa kipindi kipi, hili likitokea natakiwa ufanye nini. Kwa hiyo hayo malezi wanakuwa hayapati sana.
Ushauri wako kwa vijana ambao wameoa sasa ama wanatarajia kuwa na ndoa siku za hivi karibuni?
Ushauri wangu tu kwa vijana wa sasa ni waombe tu wawe karibu sana na watu wanaowazidi kiumri, au waweze kuwaona viongozi wao wa makanisa, kwa sababu madhehebu sasa hivi ni mengi, kila mmoja na imani atakuwa yuko kwenye dhehebu, anamuona padri, anamuona mchungaji, anamuona shehe. Kwa wenzangu ambao bado hatujaingia kwenye madhehebu ya aina yoyote, basi ni fursa bado ipo, ni kubwa tu, na uweze ukawaona wazee wa pale, ukishirikiana nao kuweza kupata mawazo mawili matatu, watakushauri kitu kizuri kabisa ambacho kitakuwa ni chema kwa ajili ya kuweza kudumisha ndoa yako. Kwa hiyo vijana wa sasa ni wasione wazee kama ni sehemu ya mbadala ambapo wamepitwa na wakati. Hapana, ni sehemu ya suluhisho kabisa kwenye maisha yao ambayo walionayo kwa sasa.